Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na bodi na wizara kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi, lakini TAHLISO imekuja moja kwa moja kuishutumu mtandao wa wanafunzi kwamba haina mamlaka hiyo ya kuzungumzia na kumzungumzia masuala ya wanafunzi. Ni sisi ndio ambao tulikuwa mbele kupambana kuhusu bodi ya mikopo, kuhusu mikopo ya wanafunzi. Ni sisi ndio tuliokuwa mbele kupambana kuhusu udahili ulipokuwa unaleta utata. Ni sisi ndio ambao tuliwatetea wanafunzi ambao wanafunzi 300 ambao walikuwa hawatakiwi kudahiliwa, wanafunzi wa Mweka. Na tumekuwa tukishirikiana na wizara, Mheshimiwa Ndalichako, tumekuwa tukishirikiana na naibu katibu Wizara ya Elimu Mheshimiwa Ave Maria, tumekuwa tukishirikiana na naibu waziri wa elimu Mheshimiwa Ole Nasha. Sasa leo TAHLISO nakuja mbele kusema kwamba TSNP waliozungumza kuhusu Mwigulu ajiuzuru hawana hayo mamlaka na hawana mamlaka ya kusemea wanafunzi. TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, ni civil society, ni non government organization, sio taasisi ya kiserikali, ni taasisi ambayo tumesajiliwa. TAHLISO ambayo ni TAHLISO wanaojiita wenyewe wanatetea wanafunzi, ni jumuiya ya wanafunzi vyuo vikuu ambayo ina jukumu pia la kuangalia maslahi na utetezi wa wanafunzi elimu ya juu. Lakini cha kushangaza, TAHLISO hii ambayo inakuja kutushutumu na imetushutumu kwamba sisi tunatumika kisiasa. Sasa tunataka tujibu TAHLISO, tunataka tuiambie TAHLISO shutuma hizi ambazo tunapewa sisi kwa watu, tunapewa sisi kwa vyombo vya habari, tunapewa sisi kwa jamii, tunataka tuiambie TAHLISO kwamba sisi tumekuwa mbele kusimamia agenda za wanafunzi. TSNP ni non-partisan organization, sio taasisi ya chama cha siasa, sio taasisi inayoongozwa na viongozi wa vyama vya siasa, haiongozwi na chama chochote, haiongozwi na taasisi yoyote, ni taasisi inayojitegemea. Na ndio maana mara zote tumekuwa mbele kusimamia agenda za wanafunzi tu. Tujiulize swali, tulizungumza kuhusu baada ya tukio la dada yetu Akwilini kupigwa risasi, tukasema Mheshimiwa Waziri Mwigulu ajiuzuru. Kwa kawaida tu, kitendo cha dada yetu Akwilini kupigwa risasi, huwezi kuja mbele kusema hakuna taasisi iliyopaswa kuzungumzia, ni sisi ndio tulipaswa kuzungumzia, kwa sababu sisi tuna mamlaka aina mbili. Moja, ile ni haki, ni haki ya mtu kuishi. Mtu anapopokonywa haki yake kuishi, kila mtu anatakiwa, kila mtu ana jukumu la kukemea, kila mtu ana jukumu la kusemea, kila mtu ana jukumu la kulaani. TSNP kama uhai wa mtu, uhai wa binadamu, tulilaani hili swala. Kama mtandao wa kutetea wanafunzi Tanzania tulitoka na kulaani hili swala, kwa sababu marehemu Akwilini alikuwa ni mwanafunzi na sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania tupo kutetea wanafunzi. Ila TAHLISO hatujui hayo mamlaka, hatujui huo ujasiri waliutoa wapi kuja kusema kwamba waliosema Mwigulu ajiuzuru wanatumika kisiasa, waliosema kusemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kusemea wanafunzi. Tunataka tuulize kitu kimoja. Kama TAHLISO imekuwa ikitetea maslahi ya wanafunzi, ni lini ilitetea maslahi ya wanafunzi mpaka kuja kuishambulia TSNP kwamba haina mamlaka kusemea wanafunzi, ikiwa TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, TSNP ni taasisi kihalali yenye kufanya kazi kihalali? Wenyewe wanapata mamlaka wapi kuja kusema kwamba waliosemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kuwasemea wanafunzi? Wanapata wapi hayo mamlaka? Kwa hiyo tumekuja mbele kuweka haya wazi na kuliweka hili wazi, kwa sababu matatizo yote ya wanafunzi, taasisi ambayo imekuwa mbele ikisemea ni mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP. Kuhusu udahili ni sisi ndio tulizungumza. Kuhusu mikopo ni sisi tuliozungumza. Kuhusu wanafunzi wa CBE walionyimwa award verification number ni sisi ndio tuliozungumza. Na tulishirikiana naibu katibu wa Wizara ya Elimu Dr. Ave Maria Semakafu kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wanapata AVN. Wanafunzi wa Mweka waliofukuzwa ni sisi ndio tuliozungumza. Sasa Walikuwa wapi muda wote? Na muda wote wamekuwa wapi? Na kwa nini waje kuzungumza juzi kuishambulia taasisi ambayo ipo kihalali, inayofanya kihalali kutetea wanafunzi? Wamepata wapi ujasiri kusemea serikali, kusemea wizara badala ya kusemea matatizo ya wanafunzi? Tulisema sio vizuri kukaa kimya, lazima tuje mbele tuwaambie hatujapendwa na hatujapendezwa matamshi yao waliyotoa, kwa sababu TAHLISO ni taasisi ambayo inatakiwa kutetea wanafunzi, ni taasisi ya elimu ya juu inatakiwa kutemea wanafunzi, ni jumuiya ya elimu ya juu, haitakiwi kuacha kazi yake mbadala ya kusemea wanafunzi. Mmeangalia wenyewe wenyewe, kumekuwa na changamoto nyingi, TAHLISO wamekaa kimya. Kumekuwa na changamoto nyingi za wanafunzi, TAHLISO hawasemi kitu. Dada yetu kapigwa risasi, TAHLISO amekuja, wanashambulia taasisi zilizozungumza juu ya swala hili, wanashambulia taasisi iliyomwambia Mheshimiwa Mwigulu ajiuzuru. Mheshimiwa Mwigulu kujiuzuru si jambo la kushangaza kwamba hatutakiwi kuzungumza vile. Yale yalikuwa ni maoni yetu na tulizungumza vile kama hatua stahiki hazitachukuliwa ajiuzuru. Tulizungumza vile kama haya ambayo yanaendelea yataendelea kutokea ajiuzuru. Sasa wenyewe wanakuja kukingia kifua Wizara ya Mambo ya Ndani. Wamekuwa ni wasemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani badala kuwa watetezi na wasemaji wa wanafunzi. Sasa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tuliona kuna jukumu la kujibu hili. Hatukuona kama kuna jukumu la kukaa kimya, kwa sababu sisi tumesajiliwa kihalali, tunafanya kazi zetu kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo. TAHLISO wanafanya kazi vyuo vikuu tu. Hata hiyo kazi ambayo wanayo TAHLISO sasa hivi hawaifanyi. TSNP hatulipi na wanafunzi, hatulipi na serikali, lakini tumekuwa mbele kushirikiana na taasisi za serikali, kushirikiana na viongozi wa serikali kutatua changamoto za wanafunzi. TAHLISO hii inapokea posho kutoka vyuo vyote nchini, lakini bahati mbaya imesahau jukumu lake kubwa la msingi la kutetea maslahi ya wanafunzi. Matokeo yake imekuwa ni taasisi ya kusemea serikali, imekuwa ni taasisi ya kuitetea serikali, imekuwa ni taasisi ya kusemea wizara, imesahau masuala ya wanafunzi. Sasa hatukuona kama ni hekima kukaa kimya, hatukuona kama ni busara kukaa kimya. Ndio maana tumewaita hapa tuwaeleze jamii kazi ambazo tunazifanya, tunashirikiana na nani, na tupo kihalali. Na TAHLISO wanaojiita wanatetea wanafunzi, ni lini TAHLISO walitoka mbele kusemea wanafunzi kuanzia kwenye mikopo, udahili, wanafunzi waliofukuza mwekao, wanafunzi waliopata shida? Ni lini TAHLISO walitoka mbele kusemea wanafunzi? Hakuna hata siku moja. Sasa hii inadhihirisha nini? Wanatuambia sisi tunatumika kisiasa. Hakuna hata siku moja tulikuja kwenu na agenda ambayo haihusu wanafunzi. Mara zote tukija kuzungumza mbele yenu, tunazungumza agenda inayohusu wanafunzi, agenda ya shida za wanafunzi, agenda kipi ambacho wanafunzi wanakikosa, kipi ambacho wanafunzi wananyimwa, haki za wanafunzi. Leo hii wanatuambia TSNP wanatumika kisiasa. Sasa kati yetu sisi na TAHLISO ambao sisi tunasimamia agenda za wanafunzi, tunasemea shida za wanafunzi, na wenyewe ambao wanakuja kuisemea wizara, kuisemea serikali, ni taasisi ipi na jumuiya ipi ambayo inatumika kisiasa? Sasa hilo sio sisi kuwajibia, ni lao kujiangalia namna ambavyo wanafanya kazi, kwa sababu TAHLISO imekuwa ikifanya kazi tangu mwanzo, imekuwa ni taasisi bora tangu zamani. Kipindi alikuwepo Makonda imefanya kazi vizuri, walikuwepo watu wengi wamekuwa ni vitu wa TAHLISO wamefanya kazi vizuri, hawakuwahi kushambulia taasisi zingine, hawakuwahi kuziattack taasisi zingine, hawakuwahi kuzitusi taasisi zingine ambazo zilikuwa zikishirikiana kutatua matatizo ya wanafunzi. Tunashangaa sana TAHLISO Hiki. Tunashangaa hata mwenyekiti wa kipindi hiki anapata hayo mamlaka yapi kuja kuisemea serikali na kushambulia taasisi ambayo ipo kihalali, ambayo ipo kutetea wanafunzi. Hayo mamlaka mwenyekiti wa TAHLISO kapata wapi? Na kwa kawaida unapopewa fedha ukashindwa kufanya kazi ya fedha unazopewa, maanake hiyo ni rushwa. Kuna rushwa inaitwa silent corruption. Ni aina ya rushwa, unalipwa, unapewa fedha, unalipwa posho uendeshe shughuli zako katika taasisi yako, lakini hufanyi kazi. Kila chuo kinalipa fedha kwa mwaka takribani 500,000 Tanzania. TAHLISO kutetea shida za wanafunzi, kutetea haki za wanafunzi. Nyie ni mashahidi. Kumetokea tatizo la mikopo, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Kumetokea tatizo ya udahili vyuo vikuu, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Kumetokea wanafunzi ndugu yetu hapa kupigwa risasi, TAHLISO ipo kimya kama haioni. Inakuja kufanya press, inashambulia watu waliozungumza, watu waliotoa maoni, taasisi iliyotoka mbele kutetea wanaishambulia. Sasa kwa ufupi ni hivyo, tulitaka hilo tuliweke wazi, na katibu hapa atakuja kuelezea na kuchambanua kipi ambacho tunafanya, na hatujaridhishwa na taarifa ya TAHLISO, na tunaungana na wenye viti wastaafu wa TAHLISO ambao tayari wameshatoa taarifa zao kuto kuunga mkono taarifa hii iliyotolewa na TAHLISO, na hasa wakifikia mbali kusema kama kuna uwezekano maraisi Tanzania wa TAHLISO ambao wapo TAHLISO wajitoe TAHLISO, kwa sababu imekuwa ni taasisi ambayo haisemei shida za wanafunzi. Sisi tungefurahi kama kesho TAHLISO ingekuja kutaka kushirikiana sisi kujua namna gani tutasaidiana kutetea shida za wanafunzi, namna gani tutasaidiana kuhakikisha tunafanya lobbying, kushirikiana na taasisi za serikali, kushirikiana na serikali, namna gani matatizo ya wanafunzi yanatatuliwa. Lakini TAHLISO inageuka kututusi, inageuka kutushambulia, inageuka kutuambia hatuna hayo mamlaka. Sasa labda tuulize, kama TAHLISO inatushambulia sisi kwa taarifa yetu na maoni yetu juu ya dada yetu aliyopigwa risasi, kosa letu sisi ni lipi? Tumefanya kosa gani kuzungumza na kutoa maoni yetu juu ya mwanafunzi ambaye ndio sisi tunashughulika nao, wanafunzi, haki za wanafunzi? TAHLISO anasema sisi hatuna hayo mamlaka. Inatuambia sisi hatuna hayo mamlaka. Hayo mamlaka na nguvu hizo TAHLISO wamezipata wapi kusema kwamba sisi hatuna hayo mamlaka kusemea wanafunzi? Ikiwa TSNP ni taasisi iliyosajiliwa kihalali, TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, TSNP ni taasisi inayofanya kazi yake bila kuvunja sheria na taratibu za nchi. Wanatoa wapi hayo mamlaka ya kutuambia kwamba hatupaswi, hatuna hayo mamlaka ya kusemea? Labda niseme kitu kimoja nimalizie. TSNP iko legal. TSNP ni legitimate, ipo kihalali. TSNP ina legitimacy, imesajiliwa na inakubalika na jamii na wanafunzi kutokana na shughuli tunazozifanya sisi. TAHLISO iko legal, ipo kihalali, haina legitimacy kwa sababu haitendi wajibu wake kama inavyotakiwa. TAHLISO ipo kihalali lakini haikubaliki na wanafunzi, haikubaliki hata na marais wa vyuo, wafahamu hivyo. Kuna vyuo ambavyo tayari wameshajitoa TAHLISO. Mwenyekiti wa TAHLISO anasema Dodoma alikuwa na marais. Kuna marais ambao hawapo TAHLISO mpaka sasa. Ndio maana tunasema kama TAHLISO imekalia kushambulia taasisi zingine, sio kazi yake hii. Tulitarajia swala la kujiuzuru Mheshimiwa Mwigulu lijibiwe.
Na watu wenye mamlaka serikalini, lijibiwe na watu wenye hiyo nafasi, sio TAHLISO. TAHLISO jukumu lake ni kutetea wanafunzi na sio kusemea serikali. Ndio tunasema kama imeshindwa kufanya kazi yake na kuacha kazi yake kuja kushambulia taasisi hizi, iache au marais waondoke, waunde taasisi nyingine ambayo itakuwa inasimamia haki za wanafunzi, itakayokuwa inasimamia na kusemea wanafunzi. Mheshimiwa Makonda alikuwa ni mwenyekiti wa TAHLISO, kafanya kazi vizuri, ilikuwa vibrant kipindi kile. Sasa hili ni jambo ambalo tunakuja kulizungumza na tunaliweka wazi. Hatujapendezwa na taarifa ya TAHLISO, hatujapendezwa hata kidogo.